Baba, nakushukuru kwa ajili ya somo hili hapa. Na kusihi Roho Mtakatifu, kila ambacho umekusudia kuzungumza na watu wako kifunue waziwazi. Kiwe baraka kwa wafanyakazi na wafanyabiashara kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Amen. Karibu. Nguvu ya kibali. Nguvu ya nini?
Ya kibali.
Nguvu ya nini?
Ya kibali.
Sema nguvu ya kibali.
Nguvu ya kibali.
Sema nguvu ya kibali.
Nguvu ya kibali.
Nguvu ya nini?
Ya kibali.
Nguvu ya nini?
Ya kibali.
Kibali ni nini? Nafikiri wote tunaelewa kidogo juu ya habari ya kibali, ya kwamba kibali ni ile hali ya kukubalika. Hali ya kufanyaje?
Ya kukubalika.
Hali ya kufanyaje?
Ya kukubalika.
Ya kukubalika. Nafikiri tunaelewa kibali ni ile hali ya kufanyaje? Ya kukubalika. Lakini leo nataka nikuonyeshe kibali faida yake jinsi ilivyo. Andika pointi ya kwanza, kibali ina tabia ya kuruhusu jambo kufanyika kwa uwepesi. Kibali ina tabia ya kuruhusu jambo kufanyika kwa uwepesi na kuleta mafanikio mazuri. Na tabia ya kuruhusu jambo kufanyika kwa uwepesi na kuleta mafanikio.
Nguvu ya kibali. Kibali ni nini? Kibali ni ile hali ya kukubalika. Kibali ina tabia ya kuruhusu jambo kufanyika kwa wepesi na kuleta mafanikio mazuri.
Rudia tena.
Nguvu ya kibali. Kibali ni nini? Kibali ni ile hali ya kukubalika. Kibali ina tabia ya kuruhusu jambo kufanyika kwa wepesi na kuleta mafanikio mazuri.
Okay. Kuna aina kuu tatu za vibali. Kuna aina kuu tatu za vibali. Kuna kibali ambacho Mungu anakiachilia kwa mtu. Kuna kibali ambacho Mungu anakiachilia kwa mtu. Namba moja. Namba mbili, kuna kibali ambacho wanadamu hutoa kwa wanadamu wenzake. Tatu, kuna kibali ambacho pia shetani humpa mtu kwa muda. Kuna aina kuu tatu za nini? Za vibali. Unaposikia kibali, kuna aina kuu tatu za vibali. Kuna kibali ambacho ni Mungu anakitoa kwa wanadamu, kuna kibali ambacho ni wanadamu wanawapa wanadamu wenzao, na kuna kibali ambacho pia shetani hukitoa.
Kuna aina kuu tatu za vibali. Namba moja, kibali ambacho Mungu anakiachilia kwa mtu. Namba mbili, kibali ambacho mwanadamu humpa mwanadamu mwenzie. Namba tatu, kibali ambacho shetani humpa mtu kwa muda.
Haleluya.
Amen.
Uko mpaka hapo? Mpaka hapo tuko pamoja?
Amen.
Sitamani kumwacha mtu yeyote, natamani wote tuweze kuelewa ninachokifundisha. Leo ni kongamano la wafanyakazi na wafanyabiashara. Mfanyabiashara yeyote yule au mfanyakazi yeyote yule anahitaji kitu hichi ambacho nakifundisha leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema kibali ni ile hali ya kufanyaje? Ya kukubalika. Kibali ni mvuto. Andika pointi hiyo pia. Kibali ni nini? Kibali ni nini? Kibali ni nini?
Ni mvuto.
Ni mvuto, attraction. Sasa hichi kitu ukikuta kuna kibali, nikasema kuna aina kuu tatu ya vibali. Kuna kibali ambacho Mungu anakitoa kwa wanadamu, kuna kibali ambacho wanadamu hukitoa kwa wanadamu, na kuna kibali ambacho pia shetani unakitoa. Mfano mmoja mzuri, unapoenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya biashara yako, unachotafuta ni nini? Kibali cha kishetani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unachokitafuta kwa mganga ni nini? Kibali cha nini? Cha kishetani.
Vile vile kuna kibali ambacho wanadamu hutoa kwa wanadamu wenzao. Ni kibali cha namna gani hicho? Unakaa unamsifia mtu machoni pa watu. Fulani yuko vizuri bana, fulani yuko hivi na hivi. Maana yake ile kibali cha kumsifia mtu ni kibali ambacho mwanadamu mwenzako anakupa kwa kukusifia machoni pa watu. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna kibali ambacho ni baba lao. Sema baba lao. Kibali ambacho Mungu anakitoa. Sasa hii vibali ya shetani, kibali cha mwanadamu, achana navyo hivyo. Nataka leo nizungumzie kibali ambacho ni kibali kilicho kikuu.
Amen.
Kibali ambacho mwa Mungu akikitoa huwa hakiwezi kuondoka wala kuondolewa na pepo wala na mchawi wala na mganga.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu anapoachilia kibali juu yako, maana yake kile kibali kinaambatana na nguvu. Ile nguvu inakulinda, inalinda kile ambacho Mungu anakiachilia kwako.
Amen.
Fungua kitabu cha Esta, kitabu cha Esta sura ya 5. Ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali. Sikiliza, akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Sikiliza, Esta, ukisoma vizuri kitabu cha Esta hapa, Esta alikuwa malkia. Alikuwa ni nani? Myahudi ambaye ameibiwa akaenda kwenye nchi nyingine. Wakati akiwa kwenye nchi nyingine hakuibiwa, aliibiwa, alitekwa. Hakuwa mwenyewe mateka, alikuwa na Wayahudi wengi ambao walitekwa wakapelekwa kwenye ile nchi nyingine. Wakati wako katika ile nchi nyingine, Biblia inasema kuna mtu alikuwa anaitwa sema Amani. Sema Amani.
Amani.
Amani akataka kuwaua wote. Wakati Amani anataka kuwaua Israeli wote, Biblia inasema alikuwa na mjomba wake Esta. Alikuwa anaitwa nani? Kama unasoma Biblia. Mordekai. Alikuwa na mjomba wake Mordekai. Mordekai alikuwa na cheo kwenye ile nchi. Wakati ana ile cheo, Biblia inasema Amani akawa ametengeneza mti mkubwa, sababu alikuwa na bifu sana na nani? Na Mordekai. Akataka kuua Waisraeli wote akiwemo na nani? Na Mordekai mjomba wake na Esta. Biblia inasema Mordekai akapeleka taarifa kwa Esta ya kwamba tupo tunafanyaje? Amani anataka kufanyaje? Kutuua wote. Amani alikuwa ana cheo kikubwa kwa mfalme. Alikuwa na cheo kikubwa sana kwa mfalme. Biblia inasema wana wa Israeli baada ya Esta kusikia kile kitu, Biblia inasema Esta pamoja na Wayahudi wakafunga na kuomboleza. Esta alikuwa amefunga kwa ajili ya nini? Kutafuta kibali machoni pa mfalme. Kwa sababu gani? Kwenye Agano la Kale, kwenye falme zingine, ulikuwa mtu huwezi ukaingia kwa mfalme hivi hivi mpaka uwe na kibali maalum. Esta hakuwa na kibali maalum. Haikuwa siku za kuingia kwa mfalme. Alikuwa ni mume wake, lakini haikuwa siku za kuingia kwa mfalme. Esta akaona hapa nisipofanya jambo Israeli wataangamia. Wakafunga siku tatu. Walipofunga siku tatu, Biblia inasema akaingia katika ua wa ndani. Walitafuta nguvu ya kibali kutoka kwa Mungu, sio kwa wanadamu wala kwa shetani.
Amen.
Biblia inasema akanyoshewa nini? Ile fimbo ya dhahabu. Maana yake ilikuwa ni ishara ya kwamba Esta, umekubalika, ingia ndani. Kibali ina tabia ya kuruhusu kupenya sehemu ambapo hauwezi kupenya.
Amen.
Andika pointi hiyo, sio kasahau. Kibali ina tabia ya kuruhusu kupenya sehemu ambapo siwezi kupenya. Ina tabia hiyo ya kufanyaje? Ya kuruhusu ina tabia ya kuruhusu kupenya sehemu ambapo siwezi kupenya kikawaida. Haleluya. Esther, ishara ya kwamba alipata kibali. Angalia, cha kwanza, shida moja pia nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho watu wengi wanakikosea. Tunapozungumzia swala la kibali, kibali cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho, uwe na kibali machoni pa Mungu. Sikiliza, hujanielewa? Watu wengi kwenye biashara, kwenye kazi, tunatafuta kibali cha wanadamu. Tunatafuta kibali cha kupendwa na wanadamu. Wakati huo hatujawa na kibali machoni pa Mungu. Esther na nani na Wayahudi wote walifunga na kuomba kutafuta kibali machoni pa Mungu kwanza.
Amen.
Kule kufunga na kuomba kuliwasaidia kupata kibali machoni pa Mungu. Kile kibali ambacho walikipata machoni pa Mungu kikawapa kupenya kwa uwepesi kwa wanadamu. Kabla hujaanza kutafuta kibali cha wanadamu, tafuta kwanza kibali kwa Mungu.
Amen.
Mungu akikukubali, wanadamu lazima wafyeke mkia. Mungu akikukataa, hata uwe na pesa kiasi cha namna gani, pesa zako zitawafanya baadhi ya wengine kukubali kwa sababu ya kukutumikia kwa pesa zao, kwa pesa yako. Lakini kile kibali original hautakuwa nacho, utakuwa na kibali feki. Ndio maana nikasema aina tatu ya vibali. Kwenye kile kibali cha wanadamu, kile kibali cha aina tatu, ile kibali cha wanadamu na kibali cha shetani inaitwa kibali feki. Sema kibali feki.
Kibali feki.
Sema kibali feki.
Kibali feki.
Kibali kinafanyaje?
Kinazungumza.
Kibali kinafanyaje?
Kinazungumza.
Kinasema kibali kinasema Pascali, ndio inatakiwa hii pesa ingie kwake. Wengine tuwalipe, lakini tuanze na Pascali kwanza. Bosi, mbona wengine umewalipa mimi hujanilipa? Tulikusahau. Hamna shida, tutakulipa baadaye. Ya kwako unazungushwa. Sema kibali.
Kibali.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kibali ni mvuto. Ni nini?
Ni mvuto.
Jana kwa redioni kuna mtumishi mmoja akasema, akatoa mfano mmoja akasema kibali ni kama nyuki na asali. Ni kweli? Kibali ni kama nini? Kibali ni kama nini?
Nyuki na asali.
Kibali ni kama nyuki na asali. Ukitaka kujua mtaa huu hapa, eneo hili hapa kuna nini? Kuna asali. Lazima utakuta nyuki wamekusanyikana. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kinawafanya wale nyuki kuwa pale. Hujanielewa. Kwenye biashara unapoona wateja hawapo, ujue pale hakuna asali. Nyuki hawezi kukaa sehemu ambapo ni paovyo tu. Nyuki anakaa sehemu ambapo kuna uhusika wa kitu fulani. Haleluya. Utaona pale watu wanazunguka. Wako wengi lakini hawaondoki. Hawasemi ngoja tugawane, wengine wakatafuta mzinga mwingine huko. Hapa kuna asali. Siendi duka lingine, ni hili hili. Ni hili? Amefunga. Sawa, nitasubiria afungue. Hamjakutana na hicho kitu kwa maduka ya wenzetu hao? Kule mnakutana naye? Amefunga, unamkuta saa 7 ameenda kufunga kwenda kuswali na kwenda kula chakula. Na kwambia atafunga duka lake, utaenda kuzunguka maduka mengine, kitu ni kile kile, bei ni ile ile, material ni yale yale. Utashangaa unazunguka, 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 unaangalia hajafungua. Hamna shida, hamna shida, ngoja niendelee kuzunguka. Unajua kuna mambo mengine nataka niangalie mjini. Sio kuangalia mjini. Kuna kibali ambacho yule mtu alichonacho ambacho lazima kikuvute uende kwenye biashara yake. Haleluya.
Sio tu kibali, nguvu ya kibali.
Amen.
Nguvu ya nini?
Ya kibali.
Nguvu ya nini?
Ya kibali.
Inakuwa ni nyuki na asali.
Amen.
Ai, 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 ai. Ukiwa kama mfanyabiashara ukiwa na hichi kitu. Ai, la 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 la. Nakwambia ukiwa nayo pale kwenye biashara yako, hawezi lala usingizi. Usingizi utoke wapi? Wakati nyuki kila saa wamezunguka pale. Tunaambia kitu kimoja. Watu wanaenda kutafutaga nini kwa waganga wa kienyeji? Mnaenda kutafutaga nini huko kwa ajili ya biashara zenu, kwa ajili ya kazi zenu? Kibali. Kibali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haujawahi kuingia na duka ambalo ndo mara ya kwanza kuingia? Nikuulize swali moja. Ndo mara ya kwanza unaingia kwenye hilo duka? Ndo mara ya kwanza unashangaa tangia siku ile ulipoingia kwenye hilo duka, unajisikiaga tu kwenye hilo duka. Yaani unajisikia tu. Ukiuliza kwa nini? Mimi nimefurahia pale. Umefurahia nini? Nimefurahia tu. Umekamatwa na nguvu ya kibali.
Amen.
Sasa hatujui kama ni kibali cha namna gani. Wewe yeye ajua ni nayo kule, siri yake na Mungu wake.
Amen.
Sasa leo tunataka kila mmoja awe nayo hichi kitu. Sijaona watu ambao wanahitaji hichi kitu. Sema kibali. Sema kibali. Sema kibali. Ukiwa na hichi kitu unakuwa na harufu ya manukato.
Amen.
Sema harufu ya manukato.
Harufu ya manukato.
Angalia, kuna kibali cha kimungu, kuna kibali ambacho wanadamu hutoa kwa wanadamu wenzao, na kuna kibali cha kishetani. Sasa hebu angalia hichi kibali cha kimungu kinavyofanya kazi. Angalia. Angalia, angalia. Fungua kitabu cha Esther sura ya 5 hiyo hiyo, tuendelee. Angalia. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Hai. Ha. Yesu tusaidie. Yesu akusaidie. Angalia, yani kibali cha kimungu kilivyo, nani Esther alivyovalishwa kile kibali cha kimungu, mfalme alipomuona tu akaanza kuwezeseka mwenyewe. We dada, unataka nifanyie nini? Kibali cha kimungu kikiwa juu yako, wewe kutafuta kazi. Mko 10, mko 50 hapo. We dada, hebu njoo, njoo, leta hizo barua zako za kazi. Anasoma, nani? Nani Chiara? Hebu huyo jina lake liandikwe na janelo jina.
Amen.
Unasema, unashangaa, mbona mtu simjui anijui? Inakuwaje amenipoint haraka haraka? Sometimes mnaenda kwenye ofisi moja. Mnaenda kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Ofisi moja, mmesoma kiti kile kile, mna qualification zinazofanana, ziko zote sawa. Na sio kwamba yule bosi anawajua. Unashangaa mwenzako anapita, wewe upo. Nini? Nini? Kibali na tabia ya kuzungumza. Ina tabia kufanyaje?
Ya kuzungumza.
Ina tabia kufanyaje? Majina 10,000 yanatoka. Kazi zitakiwa ziwe watu 2,000. Unashangaa wewe mchaguzi anaanza kupita Violet John, apite. Hata hakujui. Hamisi Juma, sawa. Pascali, Peter, nenda. Kwa sababu gani? Kile kibali kilichokufunika inazungumza mahali popote, kwa sababu kile kibali kinakuwa kina roho nyuma yake. Yeyote pia anayempenda Mungu, Mungu hawezi kuacha kwa kile kitu.
Amen.
Na nikwambie kitu kimoja, ukitaka kupokea kitu hichi, ukitaka fanya mambo yafuatayo.
Kupokea kitu.
Kitu cha kwanza, jitahidi kuwa karibu na mtoa kibali.
Amen.
Shida ya watu wengi, mfano kama leo kwenye kongamano nafanya biashara, nafanya kazi, wengi tunataka kibali, lakini hatumtaki yule mtu wa kibali.
Hilo ndio tatizo. Sikiliza, anaweza akakupa kwa muda. Anaweza kufanya? Mfano kwenye kongamano la siku ya leo, ananisikia mimi mtumishi wake. Naposema Bwana Yesu achilia nguvu ya kibali kwenu ninyi, anaachilia, ni mwaminifu. Mtatoa shuhuda. Nilikuwa mfano, umesikia yule kaka siku moja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema alikuwa anauza shilingi 40,000, 60,000, 100,000 kwa siku. Yaani 40,000, 60,000. Siku ameuza sana 100,000. Nikamtamkia neno la kinabii. Nikamwambia naona Mungu anakuinua kiuchumi. Maana yake nini? Kinachoenda kutokea pale ni nini? Anasema baada ya kutamkia lile neno, akaja kutoa ushuhuda. Anasema kutoka shilingi 40,000, 60,000, siku ameuza sana 100,000. Kutoka katika mauzo hayo hadi kuuza shilingi 2,000,000.
Amen.
Maana yake nini? Kilichofanyika nini? Kwenye ulimwengu wa roho nilipotamka lile neno, maana yake nguvu ya kibali ikaenda ikaingia kwenye biashara yake.
Amen.
Ile nguvu ya kibali ilipoingia kwenye biashara yake, ikaanza kuzungumza na wateja kwenye ulimwengu wa roho. Wateja wakajikuta wao wenyewe wanasemeshwa, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Anashangaa, duka lilikuwa lile lile siku zote pale pale anaonaga, lakini unashangaa siku hiyo karibia watu wote wanafunguliwa macho. Hapa ndo pazuri, hapa ndo pazuri, hapa wanatoa vizuri. Kwa sababu gani? Kuna nguvu imeingia, ile nguvu ya kuattract, ya kuvutia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unapokuwa na ile nguvu ya kuvutia, automatically hata kama wamekupaka mavi ya namna gani, haiwezekani ile mavi ikakaa. Kwa sababu gani? Kuna asali.
Amen.
Haleluya. Hata kama ukute sehemu ni pagumu, angalia, si hapo ni chini hapo, utashangaa hapo ni chini hapo, lakini kama kuna asali hapo chini, nyuki angalia pale ni chini. Anachoangalia pale kuna asali. Angalia, kibali cha kimungu kikiwa juu yako, kibali cha nini? Cha kimungu kikiwa juu yako, hata kama unafanya biashara ndogo ya namna gani, haijalishi. Mungu aangalie ile biashara ndogo. Mungu anachokiangalia kwenye ile biashara, ile kibali chake alichokiachilia, ile kibali chake kilishakuwepo, kishafanyaje? Kikishafanyaje? Kikishakuwepo, automatically ulikuwa muuza muhogo, ulikuwa muuza nini? Sambusa, ulikuwa muuza nini? Vitumbua, from nowhere. Yani haijulikani nini kimetokea. Haijulikani?
Nini kimetokea?
Kwa sababu gani? Sikiliza pia, kibali sio tu inavutia wateja, pia kibali inavutia ile pesa iliyoweka kwenye wateja ije kwako.
Amen.
Pesa ni roho. Pesa ni nini?
Ni roho.
Pesa ni nini?
Ni roho.
Angalia, hivi unadhani kuvutia pesa ya mtu mwingine kuja kwako? Unadhani kitu rahisi? Unadhani kitu rahisi? Pesa ni roho, ina tabia ya kuvutiwa. Attraction. Inatakiwa na kibali ambacho kitavutia pesa. Mahali popote ambapo pesa ipo, wewe upewe hizo tenda. Unashangaa unapigiwa simu hata una uzoefu na vile vitu kufanya ile kazi, unashangaa fulani, kuna kazi fulani itakayofanyika hapa, unaweza kufanya mara moja. Unapiga hesabu hapa, Mungu wangu si kufanya, lakini acha nijaribu, acha nijaribu. Unashangaa unafanya, unatoka na milioni 1 yako, unatoka na milioni, na unashangaa unaendelea na kazi zako zingine. Kwa sababu gani? Kuna pesa imekaa sehemu fulani ambayo inahitajika ivutiwe. Inamvutia nani? Sikiliza, watu wanapoendaga kule kwa waganga na washirikina, unashangaa mtu alikuwa ni muuza publish, alikuwa muuza karanga hapo sokoni, unamwona ni muuza nini? Karanga au sokoni au muuza publish. Unashangaa from nowhere anaanza kuinuka. Hauzi tena publish, sasa hivi anaanza kuuza tena kakibanda kadogo. Unashangaa mtoka kwenye kibanda kadogo, sasa hivi anauza duka. Unashangaa mtoka kwenye kauza kaduka, duka limekuwa kubwa. Unashangaa ametoka kwenye kuuza duka kubwa, ameuza nini? Duka la jumla. Ameshangaa ametoka kwenye duka moja, ameenda maduka mengine. Zile vibali vya kishetani ambavyo wanavitoa kule kwa waganga, inafanya nini? Ina tabia kuvutia kwa muda, lakini kuna Mungu mwenye kutoa kibali zaidi ya kibali. Kinachoniumiza moyo wangu ni kitu kimoja. Watu wengi ambao tunamtegemea Mungu hatuna hicho kibali. Ndio maana inafika sehemu ambapo hata watu ambao hawamwamini Mungu wanatushauri sisi. Aisee, mbona hali yako ni mbaya? Twende nikupeleke kwa mzee fulani bana. Nimeshakutana na watu, sitakani sawa wakati fulani nilikutana na kaka mmoja kule Arusha. Anapangisha nyumba ya udongo. Chumba cha nini? Sio nyumba nzima, chumba cha udongo. Ana miezi mitatu ameshinda kulipia chumba cha udongo. Mke wake anauza, alikuwa anachoma mahindi. Mahindi mpaka anachoma zinakaa hapo, hakuna chochote.
Alikuwa anafanya kazi sehemu alipokuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi ya kusafisha vyoo vya baa. Mshahara miezi mitatu hakupewa. Nilikutana naye. Kwa bahati nzuri nyumbani kwao mama yake alikuwa na mashamba makubwa mazuri ya kumwagilia. Wana mashamba ya kumwagilia makubwa tu. Mama yake akawa amekodishaga matajiri huko. Hataki kuelewa. Nikamtabiria, sema nikamtabiria.
Nikatabiria.
Cha kwanza nikamwambia kuna tajiri atakuja atakupa pesa. Ndipo hapo utakuwa mlango wako wa kutokea. Haikumaliza wiki mbili. Ana ndugu yake ana hoteli kubwa sana hapo Arusha. Akampigia simu. Akashangaa, akampigia simu akamwambia njoo. Akaenda akampa pesa. Akamwambia nataka ukalime shambani kule. Akamwambia mama amezuia mashamba yote. Kilichotokea, Mungu akaamua kumfarakanisha mama yake na wale matajiri. Mama akakataa kupokea mkataba. Akasema sitaki. Ikaingia ugomvi mbaya mkubwa. Angalia, nguvu ya kibali ilitakiwa ikafanya wapi? Kazi ya kuzalisha pesa. Limeshatamkwa neno na nabii. Sasa inatakiwa njia ya kudhibitisha lile neno. Njia ya kufanyaje? Wakati yupo kule, wakati mama yupo kule, akajikuta na yule mama alikuwa hataki kumsikia mtoto wake yeyote. Alikuwa anamsikia mtoto mmoja tu ambaye alikuwa ni pesa, ana pesa. Wengine wote hataki kuwasikiliza. Yule kijana baada ya ugomvi kutokea kati ya mama na wale matajiri, mama akamuita kijana, akamwambia njoo, njoo, kuna watu wananisumbua huku, njoo, njoo. Kumbe hajui neno limetamkwa. Akamwambia njoo, wakaenda kijijini, ofisini, wakazuia mahindi ambayo yalikuwa shambani. Wakazuia, wakaamua kuvuna wao. Kuanzia siku akaingia mafarakano. Akamwambia sasa wewe utalima mashamba, wewe utalima. Akaingia shambani. Akaingia wapi? Akaingia wapi? Wakalima. Akalima ngogwe, akalima na nyanya. Nyanya zilitoka isivyokuwa kawaida.
Amen.
Ngogwe tu. Ngogwe tu. Kwa mara ya kwanza akaanza kushika mamilioni. Ngogwe tu, ngogwe, bado nyanya. Mara ya kwanza akaanza kushika mamilioni ya pesa. Mamilioni?
Ya pesa.
Alipoanza kushika mamilioni ya pesa, kama kawaida yetu sisi wanadamu, akabadilika. Kilichoniuzi kikubwa kwake, akambadilikia yule mwanamke ambaye alimsubiria muda wote. Yule mwanamke akanipigia simu, mtumishi, mume wangu amekuwa hivi na hivi, kweli tumefanikiwa shambani, imekuwa hivi na hivi, kweli ulivyotutabiria imetokea, lakini mwanaume amebadilika. Nikacheka. Nikafanyaje? Nikafanyaje? Nikacheka, alafu nikamwonea huruma. Baada ya hapo hakutaka hata kunisikiliza tena. Akavuna na nyanya, nafikiri alipata hela nyingi sana. Akajenga na nyumba. Kumbuka alikuwa anaishi nyumba ya kufanyaje? Nyumba ya nini? Akapata kibali namna hiyo. Kile angalia, unapopata kibali ina tabia, nimesema ina tabia kufanya njia pasipokuwa na nini? Na njia. Ina tabia kulazimisha njia itokee.
Amen.
Ili ikuvutie mafanikio, ikuvutie baraka.
Amen.
Mara ya kwanza akapata ajali. Akapata ajali mbaya. Ajali mbaya. Alipata ajali mgongo. Mgongo ukapata shida, akaparalyze. Akalala pale chini. Alafu napigiwa simu. Ameshakula hela zake. Napigiwa simu. Baba, tunaomba ukamwombee fulani. Yeah. Niseme kweli, sikuwa hata na hamu. Nasema ukweli wa Mungu. Sikuwa hata na nini? Sikuwa hata na hamu. Kuanzia wakati ule mpaka leo, yule mtu ameanguka chini kiuchumi mpaka leo. Mpaka leo tunapozungumza. Shida moja, tunataka kibali cha kimungu, lakini hatujui namna gani ya kukitunza. Tunataka nini? Tunataka nini?
Kibali cha kimungu lakini hatujui jinsi ya kukitunza.
Waganga wanawekea masharti.
Na mnatii vizuri sana, lakini Mungu mnampuuza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Leo nikikuombea upate kibali utapata. Nakwambia utapata. Ila baada ya kupata utafanya nini kwenye hicho kibali utakachokipata? Chakutana na watu ambao hawana kazi, hawaeleweki, maisha yao ni magumu, hujapata kuona. Na mtamkia neno la kinabii, na mtabiria, na ninaona mlango wa kazi kwenye sehemu 1 2 3. Baada ya muda fulani anambia, baba, nashukuru Mungu nimepata kazi pale pale uliponitabiria. Ah, kweli ni nabii wa Bwana. Anaenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Utaka umuonege? Yupo busy. Sema nipo busy. Yupo wapi? Pesa zimeshaisha. Utaona simu yake. Alafu mnakuwa mnadanganya watoto uwaga. Mna nini? Mna nini? Anaweza akatafuta akafungue kake kakumu kadogo, sio alikotokea, ataenda atakukopa. Hata sasa yameishiwa yote. Ataenda fanyaje? Baba, sadaka yangu kumshukuru Mungu, baba hii hapa. Si analeta sadaka. Mambo yameharibika. Anatafuta gia. Anatafuta nini? Baba, sadaka yangu ya shukrani. Baba, fungu langu la 10 hapa. Baba, uliniombea baba, nakumbuka. Alafu anaondoka siku hiyo. Siku nyingine anarudi. Sasa baba, unajua kweli nilipata kazi. Nisamehe tu nilikuwa busy. Sasa tena majukumu yanapokuwa. Anaanza kukupa sababu nyingi za kama mwanasiasa. Mwisho anakuambia, kazi ilikufa. Kazi? Sasa namna alivyokutengeneza, namna maji. Namna maji. Basi inabidi tu muone nini? Ni wanadamu nyie. Mungu anawaona. Inabidi uone huruma, unaanza tena baba, baba. Sasa kuna kazi. Kuna nini? Kuna nini? Kuna kazi. Mungu akishakupa kibali cha kwanza, wakati mwingine pia Mungu anaumiaga kama na sisi tunavyoumia. Hivi unajisikiaje wewe leo? Mimi wewe umemsaidia mtu, yule mtu ajui thamani yako, amekuacha, yuko mbali na wewe, alafu kesho anakuja akiwa na shida, utajisikiaje wewe? Eh? Mimi nishazoeaga tu kuangalia. Nashukuru Mungu amenipa neema ya kuona. Mtu mwingine anataka baba, Naambia wewe nyamaza, usilie bana. Wewe tulia. Nakwambia kweli baba. Wewe tulia, wewe tulia. Sasa hapo nimeshaangalia upande wa pili. Huyo analia hivi mwezi mmoja tu sino na huyu. Mungu ni Mungu mwaminifu. Lakini je, sisi ni waaminifu? Sema Bwana Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Tunda la uaminifu ndani yangu.
Tunda la uaminifu ndani yangu.
Lakini pia leo tunahitaji kibali cha kazi. Lakini pia tunahitaji kibali cha biashara. Lakini kikubwa pia tunahitaji kibali cha mvuto wa pesa.
Amen.
Kuna watu wengine mmefanya kazi. Mmefanya nini? Mmefanya kazi miaka 10. Kiulizo iko wapi hiyo kazi uliyoifanya? Hamna kitu. Unajua kwa nini? Muulize mwenzako, hiyo kazi utakapopata ina faida gani mbele za Mungu? Kibali unapotaka mvuto wa pesa, lazima pia kuwepo na faida ambayo pia Mungu anaiona machoni pako. Unapotaka Mungu akuinue kwenye biashara, kwenye kazi, je, utafanya nini kwa Mungu? Masharti madogo madogo lazima unapotaka pia kile kibali cha kimungu kwenye biashara, kwenye kazi yako, lazima yale maelekezo ya utoaji uambatane nayo bila kuacha hata moja. Ikiwemo cha kwanza ambacho wengi mnakipuuzaga na kukiona cha kawaida, fungu la 10.
Amen.
Kwa mtu anayehitaji kibali cha kimungu kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, fungu la 10 sio kuombewa, atoe.
Amen.
Ni jukumu la kuchukua hatua.
Amen.
Mungu anapompa 100,000, anajua 10,000 ni ya Mungu, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa nifanye. Anapoombewa Mungu akampa 1,000,000, inatakiwa utoe shilingi milioni 1, 100,000. Kuna wengine mtaanza kutoa 100,000, 10,000 sio mbaya, ila Mungu akiwainua kuwapa shilingi elfu ngapi? Milioni 10, milioni 10, milioni 20. Hii milioni 1 hata nitoe kwa Mungu, anamfaidisha mchungaji yule. Yule mtu anaenda kununua magari. Haumpi mchungaji, unampa Mungu anayekuona kwa siri. Fungu la 10 mnaonaga kitu kirahisi sana. Kama ni mwizi wa fungu la 10, mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Mtu asifanyaje? Kama ni mwizi wa fungu la 10, hata nikuombee kibali cha kibali na kibali na kibali, haiwezi kufanya kazi ndani yako, kwa sababu Mungu ataangalia hichi kibali inapotaka kuachilia kwa huyo mtu ni mwizi wa fungu la 10, huyo ana faida kwenye ufalme. Mungu nani anayependa kufanya biashara yenye hasara? Nani anayependa kufanya biashara yenye hasara? Wafanya biashara oe. Kuna katika chama anayependa kufanya biashara yenye hasara? Hata na Mungu pia hapendi biashara yenye hasara.
Amen.
Japo nyewe mnataka kumfanyia Mungu biashara yenye hasara. Mungu anaangalia, anapotaka kukupa kibali kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako hiyo, faida yake ni ipi? Haleluya.
Amen.
Lakini pia ukitaka kibali chako, ukitaka kibali kiweze kudumu, kuna somo moja nataka nifundishe, lakini naona nitaingiliza masomo mawili kwa wakati mmoja. Kuna kitu ambacho pia nataka niwaombee leo, kibali, na kuna kitu nitakuja kuwafundisha juu ya habari ya nyota. Nataka nifundishe leo, lakini naona nitaingiza vitu viwili kwa wakati mmoja, nitawachanganya. Nitakuja kukufundisha nyota. Sema nyota.
Nyota.
Kwa sababu nyota na kibali ni mapacha wasiofanana, lakini wanaofanya kazi sehemu moja.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nitakuja kufundisha hilo somo la nyota, lakini leo kuna maombi nitapitisha kidogo sana habari ya nyota. Lakini vile vile kuna kitu baraka, sema baraka.
Baraka.
Kuna mafanikio na kuna baraka. Utofauti wake ni nini? Kupata milioni 10 ni kufanikiwa kupata milioni 10. Lakini ile milioni 10 kama ina baraka ya Mungu ndani yake itayeyuka. Nimesemaje? Unaweza kuwa na milioni 10, kupata milioni 10 kule ni kufanikiwa. Lakini ndani ya yale mafanikio ya milioni 10, je, kuna baraka ya Mungu? Baraka ya Mungu ni mkono wa Mungu, uhusika wa Mungu, nguvu ya Mungu. Biashara yako inahitaji baraka ya Mungu.
Amen.
Sio tu upate kibali cha mafanikio, kibali cha mafanikio kilichoambatana na baraka ndani yake. Ili kwamba kama nikipata milioni 1, hii milioni 1 niweze kuzalisha kitu. Nimepata milioni 10, ile milioni 10 iweze kuwa na msaada. Kuna watu mnapata pesa nyingi sana, lakini baada ya kupata pesa utashangaa nini? Ndo unashangaa unapigiwa simu, mtoto wako ameugua, baba yako sijui imetokea hivi, sijui imefanyaje hivi. Ile pesa inafanyaje? Inaliwa. Pesa ambayo ina baraka ndani yake ina ulinzi wa kimungu ndani yake.
Amen.
Au hujanielewa? Pesa ambayo ina baraka ya Mungu ndani yake ina ulinzi. Mungu hawezi akaruhusu hiyo pesa ikaenda ovyo ovyo. Pesa ambayo ina baraka ndani yake, ile pesa huleta matokeo yanayoonekana waziwazi. Pesa ambayo ina baraka ndani yake, chuma ulete hawezi kuingia.
Amen.
Chuma ulete hawezi kufanyaje?
Kuingia.
Atoke wapi kwenye mkono wa Mungu? Na chuma ulete amewapiga sana. Leo nataka tudili na chuma ulete. Chuma ulete amewapiga sana. Hizi kesi za chuma ulete imeletewa nyingi sana.
Mtumishi, nafanya biashara sana lakini sioni pesa. Nauza sana lakini ukiangalia baadaye hesabu ya kile ambacho nimekiuza sioni pesa. Nakuta imekata. Kitu ambacho kilinishangaza siku moja, mama mmoja akaniambia, mtumishi, nilikuwa nauza sana, napata faida. Alafu zile pesa nazipeleka nyumbani. Baada ya muda nazirudisha dukani. Nikizirudisha dukani, hakuna ninachokiona. Nitauza lakini sioni pesa ikifanya kazi yote. Akaniambia siku moja akawa amefunga draw yake ya kawaida kama ya pesa. Kafunga kama kawaida. Kufungua asubuhi mpaka anatoka. Mpaka anafanya? Anatoka kwenye draw. Na alifunga draw. Na hamna sehemu paka kupita. Kumbe ndo anayekulaga nini? Pesa. Hii tabia, huu mchezo upo sana mjini. Kama Bwana ishivyo. Mkono wote ambao umeachiliwa kwako kula pesa zako katika jina la Yesu, huo mkono katika mkono wa adui yoyote. Mkono nini? Kwenye ulimwengu wa roho huwa ana tabia, angalia, anaweka mkono, wana mkono wa kipepo. Wewe uko kwenye draw yako anashika hivi papo, anaileta kwa nguvu yao wanaijua wao. Wewe dada wa watu unapambana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Namshukuru Mungu. Leo kuna wateja ni wengi. Nikienda kuangalia kwenye draw leo nitakuta 500,000, leo nitakuta milioni. Unakuta kwenye draw, Mungu wangu, mbona iko 300,000? Mbona iko 200,000? Unapiga hesabu, unaumiza kichwa mpaka unashinda kwenda kulala. Hivi mbona saa zile niliuza karibia, kuna muda fulani nilipiga hesabu nilifika 300,000. Zile zingine sikupiga hata hesabu. Mbona sasa iko 200,000? Kumbe kuna mwizi mmoja kaingia kwenye draw yako wakati unafanya kazi, yeye anachota kirahisi. Kama Bwana aishivyo. So katika hichi kibali ambacho nakiachilia leo, ni wakati wa nyuma kabla hujapata kibali cha kimungu. Katika siku kama ya leo, katika jina la Yesu, huo mkono katika.